Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kila mmoja wetu ana makazi sehemu mbili, ana makazi peponi na ana makazi motoni. Sasa wale watakaokuwa wamekufuru wanapokwenda motoni, maeneo yao ya peponi yatakuwa hayana watu, na yale maeneo ya motoni ambayo watu wake wamekwenda peponi, maeneo yao kule yatakuwa hayana watu. Kwa hivyo watu wa peponi wanaona manyongeza ya neema, ndio wanaona mshangao, mboni tunaongezewa tu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema antilkumal jannatu, kwamba hizo pepo mlizopewa na neema mlizopewa, uriftumuha, ambazo mmerithishwa. Kurithi maana yake mwenyewe anapokuwa hayupo, ndo unarithi. Kwa hivyo wamerithishwa pepo watu wa peponi, bima kuntum taamaluna, kwa yale mazuri. Albau bau sababia, bisababi ma kuntum taamaluna, hamkupewa pepo kwa upendeleo, na hatopewa mtu pepo kwa kupendelewa, atapewa mtu pepo bima kana yaamal, kwa yale aliyokuwa akiyafanya katika dunia, na wala hatoingizwa motoni mtu kwa sababu ya kudhulumiwa na kuonewa, bali bima kana yaamalu, kwa yale yale aliyokuwa akiyafanya. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asaatum falaha, kama mtafanya mema eleweni ni kwa faida yenu wenyewe, lakini mkifanya maasi na madhambi hayo yatarejea kwenu wenyewe hasara zake.